Kwanza tunasikitika kumpoteza mtu muhimu katika taifa letu ambaye ana mchango mkubwa, kwa sababu Mzee Mengi mbali ya kuwa mfanyabiashara ni mzazi na ni mzazi wa watu wengi. Ukiwahoji hata wale watu ambao wana mahitaji maalumu, akina mama, vijana, wazee, watu wenye ulemavu, namna ambavyo wamekuwa wakiwaandalia chakula, utakuwa unajiuliza kwamba sasa nani atawaandalia. Lakini tunaamini kwamba kwa sababu ni mipango ya Mungu, basi inawezekana Mungu akawa ameandaa mtu mwingine wa kuchukua nafasi yake. Walikuwa ni mtu, lakini mbili, pamoja na kusaidia, lakini amekuwa ni mtu muhimu sana katika mchango wa kiuchumi na maendeleo ya taifa letu. Mzee Mengi ametoa mchango mkubwa sana katika karibu kila nyanja, na watu wote ambao wameweza kumfikia amekuwa akiwasaidia bila kinyongo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao tungetamani watu wengine wote wenye uwezo kama yeye waige. Tunaamini watu wana uwezo mkubwa wa fedha, lakini Mengi alikuja mbele ya jamii akajitambulisha kwa jamii, akatabanisha na mtu ambaye anapenda kuboresha maisha ya watu, na kwa kweli ameyaishi hayo. Kwa hiyo tunamwombea kila la heri. Basi kazi ya Mungu haina makosa, lakini sisi kama serikali, Mzee Mengi pia amekuwa muhimu sana katika michango mbalimbali. Mheshimiwa Rais kama juzi hapa alikuwa ameahidi kujenga kiwanda kikubwa sana hapa Tanzania. Sasa tunaamini kwa sababu alikuwa ameunda mashirika yale ya IPP na ilikuwa ni taasisi, basi tungependa zile ndoto ambazo Mzee Mengi alikuwa ameziishi, wale waliobaki kushika mikoba yake waweze kuendeleza ile kazi nzuri ambayo ameifanya. Mimi binafsi pia nimenufaika sana na vyombo vyake. Nakumbuka mwaka 98 nikiwa sekondari pale Tanzania, ndio mara ya kwanza kuandika kwenye gazeti la front page. Nimehojiwa kama mwanafunzi na nakumbuka walikuwa wanazungumza habari ya maadili. Ajenda ilikuwa ni kwamba mimi nimetokea kijijini nikaja mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nadhani kwamba nikimwona kijana mwanafunzi hivi barabarani ataona mtu mkubwa atamwamkia. Nikagundua mjini hapa ni kama watu wanalingana lingana, sasa nikashangaa. Kwa hiyo tukatengeneza kipindi cha mahojiano kwamba kwa nini zamani mtoto alikuwa ni mali ya jamii, sasa hivi mtoto anakuwa ni mtu. Unaona sasa hata kwenye mambo, mimi ni mwalimu, lakini kuna hata kwenye shule mtoto akiadhibiwa mzazi anakuja mkali sana. Sawa, kuna adhabu zingine ambazo sio nzuri sana, zinakiuka utaratibu, lakini hata zile adhabu za kawaida wengine kama hawataki mtoto aguswe. Sasa sisi vijijini kule ukimkuta mtoto mdogo au mtu ambaye anamzidi umri, yani uhitaji hata kuambiwa. Sisi mimi ni Mkuria, kwa hiyo ukimkuta mtu mzima, mama au baba utamwamkia. Usipomwamkia anaweza akakuadhibu njiani, barabara kabisa akakuadhibu. Na akienda nyumbani akitoa taarifa kwamba nimeadhibiwa, unauliza nani? Wanasema nimeadhibiwa na mzazi. Mzazi anakuongeza. Kwa unakuta nidhamu ni hali ya juu sana kule. Kwa nakumbuka gazeti la Nipashe ambao naamini ni chombo cha IPP ndio liliandika mara ya kwanza front page Dar es Salaam. Lakini kwa kweli nimefanya mahojiano mengi sana na ITV, East Africa TV na radio zake zile, Radio 1, nimefanya mahojiano makubwa sana. Na naamini pia mimi kufika hapa atakuwa amechangia sana kunijenga, watu kunifahamu katika jonga midahalo mbalimbali nimeshiriki, vipindi vile vya asubuhi, vipindi vya kisiasa, vipindi vya kiuchumi, nimeshiriki sana. Hii marumbano ya hoja nimeenda kajitangaza hata kabla ya kuwa mwenyekiti wa mtaa pale, kabla ya kuwa mbunge. Lakini pia hata tangu nikiwa ngazi ya chuo kikuu na shule ya msingi. Kwa kweli mimi pia nimenufaika sana kwa kwenda chombo ambacho alikibuni na kukienda. Kuna naomba tu tumuombee Mungu amsamehe makosa yake kama yapo, kwa sababu ni binadamu. Lakini wale ambao walibaki kwenye taasisi zake, vyombo vyake vile, baada ya kumpumzisha ni muhimu wakajipanga ili wakaendeleza pale alipoishia. Tunataka watu muhimu kama Mzee Mengi ambao kwa kweli walichukia umaskini, lakini waliona umaskini wa watu wengine kama ni dhambi na wamewasaidia sana. Na naamini pia atapata adhabu mbele za Mungu.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.